Changamoto tuliyokuwa nayo katika shule yetu ni kwamba tulikuwa na miti mingi ya vivuli, hatukuwa na miti ya matunda. Kwa kweli kilio hiki kimesikika na juu ya kampuni ya Bonite Bottlers ambayo imeamua kutupatia hiyo miti takriban 300. Na hivyo kwa sasa changamoto kwenye miti kwa kweli hatuna. Tunaahidi kuendelea kutunza miti hii waliotupatia matunda, na hivyo baada ya muda mfupi watatupitia, wataona maendeleo yake na itakuwa inaenda vizuri kwa kuwa kila mwanafunzi anao mti wake sasa.
Naitwa Naomi Gabriel Urio, ni makamu mkuu wa shule Kirima Sekondari. Tuna vyanzo vya maji vingi. Tuna chanzo cha maji, tuna mto ambao karibu sana tu. Lakini pia tuna mfereji ambao unapita katikati ya shule, lakini tuna bomba. Lakini kwenye kutunza hii miti tutatumia sana chanzo cha maji ambacho ni mto, lakini pia tutatumia mfereji. Tuna rasilimali watu ambao ni wanafunzi, lakini tuna walimu ambao wanashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kutunza hii miti.
Kwa majina naitwa Daines John Keti, ni katibu mkuu wa shule ya sekondari Kirima. Kuhusu swala la leo, tunashukuru kwanza kampuni ya Bonite kuja shuleni kwetu kutembelea. Ni furaha sana kwetu sisi wanafunzi kwa sababu tulikuwa na miti ndio, lakini ilikuwa ni miti ya vivuli. Lakini kwa sasa kwa sababu tutakuwa na miti zaidi ya matunda, tutaweza kufaidika kwa matunda. Tunaahidi kwamba tutaitunza vizuri, tutajaribu kuweka hata ratiba ya kuweza kuimwagilia, kuijali, na tutaweka siku maalum ya kuadhimisha siku ya kutunza miti yetu.
Tumetoa miti 500 ambayo itapandwa leo. Kati ya hiyo miti 300 ni ya matunda na miti 200 ni ya kivuli. Tunaposoma na mti, ina maana tutautunza, tutaondoka sisi kuendelea na elimu nyingine za juu, tutakwenda kufanya kazi na kufanya vitu vingine, lakini mti utabaki kama alama, utaendelea kutunza watakao kuja.